Hello, ladies and gentlemen. Together with me this afternoon, I'm with Pastor Marwa Sirare. Tata Isakoro Chache.
Chache.
Karibu sana kwa hii YouTube channel inaitwa Evans Okongo from Kenya. Ambia watu wewe ni nani?
Mimi ni Charles Marwa Mwita.
Naam.
Mimi nilianza kazi hii nikiwa na miaka 17 Ya uchungaji.
ya uchungaji.
Na mpaka sasa nina miaka 91.
Ana miaka 91 tangu miaka 17 akimfanyia Mungu kazi. Ulianzia wapi?
Nilianza hapa nyumbani.
Hapa ni wapi, waambie watazamaji maana wanaangalia.
hapa Nyabikongori na Kebalisia. Tuseme nimefanya South Nyanza mzima.
South Nyanza yote. Wakati huu ikiitwa Homa Bay.
Homa Bay. Ilikuwa Homa Bay. Basi nimefanya Homa Bay yote.
Yote. Naam. Kabla hatujaendelea na mzee, niko na rafiki yangu aliyenileta hapa. Jina tafadhali, mara moja itukufahamu.
Yeah, mi naitwa Morris Chacha Juma.
Naam.
One of the elders here at Nyabikongori.
Huyu ni mjukuu.
Huyu ni mjukuu wako.
Mimi sasa ni mjukuu wa huyu mzee.
Naam. Kanisa yenyewe ambayo ninawaambia inaitwa Nyabikongori ndio hiyo iko nyuma yetu pale mnavyoiona, na nimeamua ama nimeazimia kuongea na huyu mzee kwa sababu yeye ndio ile kwa kizungu tunaita Patriarch of Faith hapa katika Kuria. Yeye ndiye alikuwa president wa mission field ya Kuria, na kabla haijarudi Ranen, labda atupe taarifa alivyoanza hadi ikafika. Labda karibu mzee.
Nilianza Nyabikai kuwa mission field. Alafu baadaye wakashindwa kuongoza. Wakarudi Ranen.
Wakarudi Ranen.
Sasa baadaye tena wamerudi Ranen, Nyabikai kuanza. Sasa inaendelea. Sasa leo ni kama miaka 10.
Nashukuru sana. Kwa hivyo wakati ule ulikuwa unasimamia Nyabikai Mission, ulisimamia miaka mingapi?
Miaka 5.
Miaka 5.
Nikiwa mission director.
Mission director. Na sasa tatizo lilikuwa gani mpaka ikawa vigumu?
Niliretire. Kazi yangu ikamalizika, nikarudi kupumzika.
Oh, kumbe ulifika kustaafu. Okay. Huwa nasikia habari yako, ninatamani sana tukutane na wewe hata tujuane, lakini nashukuru leo kwa kufika katika kanisa lako hili la Nyabikongori. Hapa ndipo ulipostaafu ukaja kuhudumu.
Nikaja kuanza. Mke wangu tulianza na mke wangu hapa.
Naam.
Amekufa. Sasa mimi nibaki ninaishi.
Tangu afe sasa ni miaka mingapi? Pole lakini.
Miaka 20.
Miaka 20. Na baada ya kufa mke wako wewe uliendelea kushiriki hapa na wajukuu na watu wa kijiji.
Na watu wa kijiji mpaka saa hii.
Saa hii kanisa hili lina washiriki wangapi?
Leo ni wangapi?
Over 150.
Basi lina washiriki 150. Nashukuru sana Elda kwa kuwa hapa, kwa sababu wenzetu wanaangalia. Na mnavyoangalia, mzee wangu aliyeanzisha hapa ameniambia kwamba kanisa hili linahitaji hata mabati yafanyiwe ukarabati ama yawekwe mapya. Ikiwa unaangalia na ungependa ushiriki katika ujenzi wa kanisa hili, basi hivi karibuni wanabomoa mabati hayo yako nyuma yangu, kusudi kubwa likiwa kuweka kanisa ambalo lina mabati mapya ya kisasa. Ingawa pale ndani ninashukuru kwamba kanisa liko safi kabisa, lina vigae na lina kila kitu. Ungependa kuhimiza, na wana sehemu pia ya kufanyia makambi hapa nyuma yetu. Tunaposimama nyuma yetu hapo ni eneo la kambi, na eneo hili linaitwa Nyabikongori Camp Center. Hii ndio mahala ambapo wanafanyia makambi. Na makambi yenu yana kanisa ngapi?
Kanisa tatu.
Kanisa tatu ambazo ni
Kiamakoba, na hii
Kiamakoba ambayo ni Nyabikongori Ni mbili.
ni mbili.
Na Sabbath School?
Sabbath School tumeanza Bikarabu.
Kuna Sabbath School ya Bikarabwa na nyingine tena?
Na
Kuna Bikarabwa na kuna nyingine Msweto.
Msweto
na kuna nyingine Mosaro.
Na Mosaro. Mosaro hiyo ndio sijawahi sikia. Iko kwenda wapi?
Iko sehemu hizo hizo za Bukia.
Basi nashukuru. Kwa namna ya kipekee mzee wangu alikuwa anataka atoke kwa sababu tumekuwa na ibada hapa mchana kutwa, lakini tulipokuwa tukishauriana nikaona kuna haja ya kubeba huu ujumbe ili ufahamu mzee wetu huyu ambaye ndiye muasisi. Yeye ndiye alitupokeza mic ili kwamba na sisi tuhubiri.
Kwa hivyo mnapoona tunahubiri pale nje, ni kazi ya wazee kama hawa waliotayarisha njia awali, na tunashukuru sana kuwa na nyinyi. Nyinyi ni watu wazuri, Mungu awabariki sana.
Na nikukumbushe kwamba pia huyu ni mzee anayejulikana.
Naam.
Ni mzee ambaye ana watu wengi.
Naam.
Kwa jina maarufu anaitwa Marwa Sirare.
Oh, munaposikia Marwa Sirare, huyo ndio mzee mchungaji. Huyu ni baba ya nani?
Ni baba ya Joel Marwa Sirare.
Joel Marwa Sirare.
Ni baba ya profesa.
Baba ya profesa.
Ni baba ya watu wengi kabisa famous.
Kama nani tena mwingine?
Kama Daktari
Joel
huyo. Tunaongelea
kuna wakili pia.
Kuna wakili Kerario.
Wakili Kerario. Yule Kerario advocate wa Migori wakati wa nyuma pale. Naam, naam. Yule mzee ni kijana wa huyu.
Ni kijana ya Ni Samuel.
Samuel.
Tuna salute, we are saluting you bwana wakili kama you are watching.
Those famous people. Kuna pia Professor Mwita.
Mwita.
Kuna watu wengi, kuna Professor
Miriam yule wa Baraton University.
Baraton University.
Okay.
Hayo yote ni matunda ya huyu mzee.
Basi
na sisi unayetuona pia tumevaa tai hivi ni kwa sababu ya huyu mzee. Ni matunda Tunajivunia sana huyu mzee kwa hekima yake na namna anavyotukuza kama ya wajukuu.
sana. Tunashukuru.
Hata tuje tuongoze kanisa kama hili ni kwa sababu ya huyu mzee.
Mimi ninachokumbukia huyu mzee sana, nimefunza wajukuu wake wawili. Mmoja anaitwa Serini Sivora. Tulikuwa tunamuita Mwirege. Kwa sababu alipokuwa anakuja kuona na baba yake, nilisikia baba yake anamuita Mwirege, Mwirege. Sasa tukawa tunamuita Mwirege na ndugu yake mdogo.
Hilo ni jina la utani.
Sasa hilo jina la utani, ikiwa Mwirege you are watching, I'm here with your grandfather today. I believe it's a pleasure. Leo nimekuwa kwenu baada ya muda mrefu. Na mzee ameongea na sisi vizuri, ametufundisha lesoni juu ya Yoshua leo asubuhi, na nimefurahi sana kwamba kitovu chake ama kima chake cha elimu ya kibibilia iko juu licha ya kwamba ana miaka 91. Very sharp memory. Siri ya kuwa mtu mzee kama hii ni gani kando na kumtegemea Mungu?
Siri, situmii pombe.
Pombe,
sukari situmii.
Sukari.
Nakunywa maji na chakula kidogo kidogo hivi na mboga.
Na uliacha kutumia sukari lini?
Nikipata nakula lakini sio sana. Hata chai ninakunywa uji. Uji ya kienyeji.
Hiyo ndio inatumika.
Kwa
hivyo siri ni kukula vizuri. Wacheni hii kupapia papia chakula ovyo bila kutarajia. Ametufundisha, ameishi, by the way, amefiwa na mke wake miaka 20 iliyopita. Lakini furaha yetu ni kwamba Miaka 25 iliyopita.
25.
Na yeye ni unafikiria ni chuma ilizaliwa jana.
Very strong.
Anatembea hata hana fimbo. Miaka 91. Furaha kubwa sana, nimefurahi kuwa na mzee wetu hapa. Ni furaha sana. Sasa tata, ninashukuru. Pole kwa kukuchosha sana katika kusimama, lakini ujumbe huu utafikia. Labda salimu watu wawili watatu nao waelewa ambao unafikiria labda wasalimie tu, wasalimie wale, waambie kwa majina umewasalimia, na naamini wataona. Ni watu wengi wanaoona.
Nina kijana yangu anaitwa Sirare Maro.
Basi Sirare Marwa, pokea salamu. Mwingine?
Joel Maro.
Joel Marwa, salamu.
Miriam Mwita.
Professor Miriam, si ndio?
Baraton University.
Baraton University. Salamu hizo kutoka hapa Nyabikongori.
Na Samuel Maro.
Samuel Marwa, salamu sana, pokea.
Na wajukuu.
Na wajukuu kama wote.
Na wajukuu.
Wajukuu hawatakuwa wawili, nina imani. Nashukuru sana. Wakati mwingine tutatafuta muda, tutakuja ili tukuoji kwa ajili ya kuelewa vile dini ilivyoanza maeneo haya na inavyoendelea, na sisi tutakupa changamoto tunazoziona ili utusaidie kuzitatua wakati huo kama nafasi ingalipo, ili jina la Mungu litukuzwe. Tunashukuru sana.
Kanisa ilianza 90, hapa ni kanisa ilianza 1937.
Hapa Kuria.
1937.
Kanisa la Kisabato.
Kwa baba yangu.
Kwa baba yako hapa.
Nilikuwa kama huyu.
Alikuwa kama mtoto mdogo, hawa walio nyuma yetu hapo, yule mdogo naye muona?
Hapana, nilikuwa na miaka 7.
Alikuwa na miaka 7, sawa, huyo ni kama miaka 7 anavyoonekana pale, sawa.
Sasa mpaka hapo ndio sasa baba wamekufa, mama yangu amekufa.
Mlikuwa mnaenda wapi makambi wakati huo?
Kebarisia.
Kebarisia.
Chini ya miti.
Chini ya miti. Hakukuwa na jengo.
Mimi ndio nimeanza kujenga huko kanisa.
Na mwaka gani huo unaweza ukakumbuka?
1973.
1973. From 1937 to 1973 hakukuwa na jengo.
Hakuna.
Lakini watu walikuwa wanavumilia chini.
Tena wengi.
Chini ya miti. Walikuwa wengi kabisa. Baadaye sehemu hapo.
kambi ilikuwa
Na mkaendelea hivyo mpaka saa hii tuna makambi zaidi ya 60 hapa Kuria.
Sasa ungechukua hiyo makambi.
Naam.
Mahali project hiyo tumefanya, uchukue Central, uchukue Kebalisia, uchukue hivi Nyamutiro, hiyo yote nimefanya.
Hiyo tutaitafuta na hakika hiyo ni project tumepewa kuifanya. Lazima tulete watu waone. Kwa hivyo kwa namna ya kipekee tunashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya mzee wetu Elder Morris Juma, nashukuru sana mzee. Sasa ninaona ametuhadithia ya kutosha mchana wa leo, tunashukuru. Anaporudi arudi salama, tutaonana tena.
Asante.
Asante, atawasalimie.
Yeah, asante.
Karibu tena wakati mwingine. This is Evans Okongo from Kenya. In case you have been tuning, I've been having a close interview with our predecessor of the region, Pastor Marwa Sirari, who has just left. And I'm very much appreciative because we've had the rare opportunity today on Sabbath, and together we've been together with the Pastor, I mean, Elder Morris Juma. Morris Juma, you can still again say hi. Huyu ndiye rafiki aliyenileta, a very close friend and a close ally of mine. We were with him at Ntimaru sometimes, but today we are very happy to be associated again. We've been having the Lord's table. We have enjoyed, and I want to say thank you for communing together with us. Thank you. See you when we can't escape. It's always a pleasure to have you around. Evans Okongo from Kenya. Thank you.